Anaendelea kutambulisha vyuma, kushusha vyuma mara baada ya Young Africans kushusha water player, mnyama Simba naye amekuja na Keletso Makgalwa kutokea pale Sekhukhune, South Africa. Mbukuzi wa soka, vita ni vita, piga ni kupige.
Vita ni vita mraa,
Huku vyuma vinashuka, huku water player,
huku vyuma vinashuka. Yani huku vyuma vinashuka, huku what a player.
huku water player. Nani zaidi hapo?
Tuone msimu ujao.
Tukutane msimu unaokuja.
Tuone. Unajua sasa hivi ukijifanya unatabiri sana ndo baadaye unatabiri huku afu huku ndo anafanikiwa. Haiwezekani.
Hapo risiti zinaanza kutolewa taratibu.
Sasa mimi sio mtabiri. Yeah, of course. Mimi sio mtabiri, mimi ni mtu ambaye nasubiria nione matokeo ya mwisho baada ya hawa wachezaji kusajiliwa. Subira vizuri, lakini Simba wanaendelea kushusha vyuma na wao, sio kinyonge.
Naam.
Ya Keletso,
Makgalwa. Keletso Makgalwa.
Keletso Makgalwa.
Makgalwa.
Keletso Makgalwa.
Majina ya South Africa hayo.
Jina South Africa hayo bwana. Of course ni mchezaji mzuri, ni winga. Ni winga, umeona, winga wa kushoto, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia, ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji. Mimi nitajikita zaidi kwenye takwimu za msimu uliopita na nitaangalia impact yake kwenye eneo la ushambuliaji la Simba Sports Club kwa msimu huu. Sijui vizuri eh? Ehe. Msimu uliopita
Naam.
Bwana Keletso Makgalwa,
Naam.
ukiangalia kwenye ligi ya Afrika Kusini alicheza mechi 27.
Mechi 27.
Kwenye mechi 27, mechi 23 alianza.
Naam. Okay.
Sijui vizuri eh?
Yeah.
Hakufunga goli lolote, lakini alikuwa na asisti 7
Katika mechi 20 na mechi 27.
na 7. Mechi 23 alianza, alikuwa na asisti 7. Lakini kwenye kutengeneza nafasi alikuwa na asilimia 93 ya kutengeneza nafasi. Sijui vizuri. Lakini pia kwenye asilimia za mashuti alikuwa na asilimia 73 kwenye kupiga mashuti. Sasa kuna eneo moja kwenye asilimia 93 ya kutengeneza nafasi inaonekana ni mtengenezaji nafasi mzuri sana, lakini unakutana na aina ya washambuliaji, unakutana na washambuliaji wa aina gani? Pengine Sekhukhune mshambuliaji aliyekuwepo alikuwa hawezi kusupport numbers za utengenezaji wa nafasi za Keletso Makgalwa. Lakini ukiangalia kwa asilimia 93 ni nyingi sana eh? Ukija ukiangalia assist 7 unaona ni chache. Inafikirisha. Miaka 29 kapita Mamelodi Sundowns kwenye boksi la timu pinzani, lakini nje ya box alipiga mashuti 23, jumla mashuti 46. Kitakwimu sasa ukija ukizungumza mchezaji kitakwimu, si vizuri, lakini ni mzuri zaidi kwenye kutumia mguu wa kulia, right foot, kwa sababu alipiga mashuti 40 kupitia mguu wa kulia. Ina maana kama kuna sehemu ya kumchunga zaidi ni ule mguu wake wa kulia ambao unaonekana kuwa hatari zaidi. Si vizuri eh? Lakini ile fast break, hey, huyu jamaa anaonekana yuko faster sana kwenye kutengeneza mashambulizi ya kushtukiza. Yaani wakati mnashambulia nyinyi, ikipigwa turnover akiikamata yeye, mkiwa mko very disorganized, yani hamjakaa vizuri kwenye umbo lenu, mmeisha. Either atengeneze ama afunge yeye. Alikuwa na fast break kama 7 hivi. Sibula vizuri eh? Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye kitakwimu hana takwimu nzuri sana wala hana takwimu mbaya sana. Lakini aina ya uchezaji aliokuwa nao ukimwangalia, kwa sababu mimi mara nyingi huwa siangaliagi takwimu, na ndio maana na wasisitizaga watu sana. Sababu hata mshambuliaji wa Simba alosajiliwa yule Ibrahim Doumbia, magoli 17 assist 5, nimeambia watu wasifikirie sana kuhusiana na takwimu.
Ibrahim Doumbia. Na
Tumwangalie uwanjani. Au mshambuliaji wa Yanga Nani Sheikh Ibrahima Toure. Umeona magoli 19, assist 5. Ukiangalia ligi ya Saudi Arabia namba 2. Siangaliagi sana takwimu mimi.
Nakumbuka Kublan pia alikuja na takwimu nzuri.
Alikuja takwimu nzuri kama top scorer wa ligi ya Zambia.
Kublan.
Unakumbuka vizuri eh? Takwimu huwa hazizungumzi kila kitu. Mimi nikiangalia sasa kwa namna yangu ninavyowakubali wachezaji ni athari ya kimchezo anapokuwa uwanjani.
Kwamba anaweza asiwe na namba nzuri, lakini athari yake ikawa ni kubwa zaidi kwenye mchezo.
Yes. Huo ndio uhalisia.
Okay.
Sio vizuri eh? Yaani anaweza akawa na namba nzuri lakini akawa na athari kubwa sana kimchezo. Kwa sababu nilikuwa naangalia kwenye takwimu alifanikiwa kupiga krosi 33 zilizofika. Yaani zilizofanikiwa yani crosses 33. Sio vizuri? Alitengeneza big chances, nafasi kubwa za wazi 9. Sasa inategemeana unatumia vipi. Umeona sasa takwimu zilivyo? Yaani mshambuliaji wako wewe ambaye unamtengenezea hizo nafasi kubwa, anazitumieje? Ndio zinakupa wewe sasa numbers.
Sawa sawa.
Sio vizuri? Ana asilimia 77.8 ya kupiga pasi kwa usahihi. Takwimu huwa mimi naziweka kwanza pembeni, naangalia uwezo wa kiufundi wa mchezaji, athari yake chanya kiuchezaji ndani ya uwanja. Ukiangalia athari chanya kiuchezaji ndani ya uwanja, ni mchezaji hatari sana. Namna ambavyo anavyofanya dribbling zake, sio vizuri eh? Yes, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na dribbles nzuri kwa sababu alifanikiwa kutengeneza asilimia 34 ya dribbling sawa sawa na dribbles 24.
24.
Ni dribbler mzuri, anaonekana ni dribbler mzuri, mkokotaji wa mpira yani mzuri, sio mzuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukija ukiangalia takwimu unaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye anaangushwa labda na safu ya ushambuliaji kwenye kutengeneza nini nafasi, lakini when it comes kwenye swala la kuathiri mchezo ndani ya uwanja kwa dakika 90 ni mchezaji hatari sana. Kwa hiyo kazi ambayo inapaswa kufanywa na washambuliaji wa Simba, Ibrahim Doumbia pamoja na wakina Suleiman Mwalimu, ni kuhakikisha kwamba wanazitumia zile nafasi ambazo anazozitengeneza ipasavyo, wanatumia ule uwezo wake wa kiufundi ipasavyo, ndipo ambapo utaona ufanisi wa Keletso Makgalwa. Lakini hawa washambuliaji wasipotumia vizuri nafasi na ufanisi wake kiwanjani, unaweza ukamwona ni mchezaji wa kawaida.
Sawa sawa.
Sio vizuri? Lakini mimi nilikuwa nikimwangalia hivi technical ability yake, uwezo wa kiufundi ule. Mimi bwana, kuna ligi mchezaji akitoka huwa mimi nasema a labda aje amkatalie mazingira, haswa kwenye ligi yetu ya Tanzania, ligi ya Afrika Kusini.
Ngumu kweli kweli. Mkora.
Yaani mchezaji atoke kule aje ashindwe hapa, hiyo inakuwa ni nadra sana. Yaani labda huyo umri umeenda, kama vile nani yule alostafu juzi, yani mchezaji aliwahi kupita Young Africans yule alokuwa anacheza cheza sana yule. Amestaafu hapa. Alikuwa anacheza cheza sana yule. Alitambulishwa namba 6, namba 6, unakumbuka ile jezi namba 6 wewe nani Sanga?
Nani? Skudu.
Skudu Makudubela alikuja hapa, umri umefanya nini?
Umeenda.
Umeenda. Lakini umpate mchezaji ambaye alikuwa ni regular starter kwenye kikosi cha kwanza labda cha timu ambayo inacheza Afrika Kusini, ligi ya Afrika. Tena kama timu kama Sekhukhune msimu uliopita walikuwa katika kiwango kizuri. Trust me, umpata mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba Sports Club kwa Keletso Makgalwa kilichobaki tu ni kuona uwanjani nini ambacho atakachokileta. Lakini kwa maana ya uchezaji, namba zake sio mbaya sana, umeona eh? Ya sio mbaya sana. Ni mchezaji ambaye anaishi sana kwenye box la timu pinzani, uwezo mkubwa sana wa kiufundi, kasi yake ni nzuri. Umeona eh? Ni aina ya mchezaji ambaye muda mwingi sana unapaswa wewe kumchunga. Mchunge, mchunge huyo asije kaliharibu. Ndio aina ya wachezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri wasubirie tu uwanjani nini ambacho atakachokifanya nini atakachokileta, lakini kiukweli ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao kiuhalisia wana uwezo wa kuwapa kitu kikubwa sana Simba Sports Club.
Sawa.
Sawa bwana Kabwe, mechi ya baadaye mnyama anacheza, jicho lako linakuwa kwa nani hasa hasa? Jicho lako litakuwa kwa nani kwenye mchezo wa leo?
Wachezaji wapya haswa Kevin Nashon,
Okay.
Nathaniel Chilambo akipata nafasi ya kucheza hii leo. Mwingine mzawa ni nani?
Kuna Nathaniel Chilambo,
Kevin Nashon,
Kevin Nashon,
bwana mdogo Nandi Bakari Suleimani Msimwe.
Msimu, si ndio huyo?
Si ndio hao tu watatu wamesajiliwa wazawa?
Wao watatu wawili watatu.
Yes, mi nafikiri ndio itabidi niwaangalie kwa ukaribu alafu nione nini ambacho wanaweza wakakiadd kwenye kikosi cha Simba. Ni ushindani gani ambao wanaweza wakaupeleka kwenye kikosi cha Simba? Ni kitu gani kipi ambacho wanaweza wakakiongeza? Nafikiri napaswa kuangalia kwa ukaribu sana kwenye hiyo mechi.
Tutakutana baada ya mechi.
Asante sana kaka.